Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari 24 Channel pamoja na asengaonline.com ambazo zimekuwa zikikusogezea update na taarifa mbalimbali zinazojiri popote pale Tanzania, lakini popote pale duniani pia. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuangazia mchakato wa ajira za sensa ambao kama tulivyojua mchakato huu ulianza tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 kupitia tangazo la serikali lililotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatafuta vijana kwa ajili ya kusimamia na kuendesha zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti 2022. Sasa taarifa njema ni kwamba tayari halmashauri zimeanza kutoa majina kwa wale makarani pamoja na wasimamizi wa maudhui pamoja na TEHAMA waliofanikiwa kuchaguliwa kwa ajili ya kuingia kwenye mchakato wa kufanyiwa usahili sasa ili wapate makarani ambao wataanza mafunzo yatakayofanyika tarehe 29 Julai 2022 kwa mujibu wa Ofisi ya Takwimu ya Taifa yaani NBS. Leo hii sasa nimeona tuandae video hii kwa ajili ya kuwapa taarifa wale watembeleaji pamoja na watazamaji wa YouTube channel hii kwamba tayari halmashauri mbalimbali zimeanza kutoa majina ya makarani pamoja na wasimamizi wa maudhui waliochaguliwa. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tayari wametoa majina kupitia tangazo lao hili ambalo linasema kwamba mwenyekiti kamati ya sensa wilaya ya Bagamoyo kwa taarifu waombaji kazi wote wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo walioomba kazi za muda za sensa kupitia tangazo la tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 lililotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa usahili unatarajiwa kuendeshwa kuanzia tarehe 19 Julai 2022 hadi tarehe 20 Julai 2022 katika maeneo yaliyoainishwa kwenye orodha ya majina ya waombaji walioteuliwa kufanya usahili na hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji kazi za muda watakaofaulu usahili huo. Hilo ni tangazo la Bagamoyo. Lakini halmashauri ya jiji la Mwanza pia wametoa majina ya makarani pamoja na wasimamizi wa TEHAMA waliochaguliwa ambao kupitia kwenye tangazo lao la tarehe 16 mwezi wa 7 2022 linasema kwamba mkurugenzi wa jiji la Mwanza anawatangazia waombaji wote wa ajira za muda za makarani na wasimamizi wa maudhui walioorodheshwa hapa chini kufika katika ofisi za mtendaji wa kata mlikoombea kazi saa 2 kamili asubuhi na wasimamizi wa TEHAMA kufika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza saa 2 kamili asubuhi kuanzia tarehe 19 mwezi wa 7 2022 mpaka tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kila msailiwa ahakikisha anafika na vyeti vyake halisi vyote vya taaluma, ujuzi na cheti cha kuzaliwa. Mnasisitizwa kuzingatiwa muda uliojazwa hapo juu. Gharama za malazi, chakula na nauli ni juu ya msahiliwa. Kwa waombaji wote ambao hawajaona majina yao katika orodha hii, maombi yao hayakufanikishwa. Tangazo hili linapatikana kwenye ofisi zote za kata na tovuti ya halmashauri ya jiji la Mwanza, yaani www.mwanzacc.go.tz. Hayo ni baadhi ya matangazo ya halmashauri ambayo tayari yameshatoka. Kwa hivyo basi, nini cha kufanya? Ni wengi wamekuwa wakijiuliza tutapataje majina yetu. Cha kwanza kabisa, hakikisha aidha unaingia kwenye tovuti ya halmashauri ulioomba au uliopeleka fomu yako. Ingia kwenye tovuti ya halmashauri ulioomba nafasi za kwenda kusimamia maudhui au TEHAMA. Lakini kingine, unaweza ukafika kwenye ofisi za kata za halmashauri yako uliotuma maombi. Kwa unaweza ukafika kwenye ofisi ya kata ulikotuma maombi uweze kuona kama wenyewe washabandika majina. Kwa hiyo hapa sasa, kwenye video hii chini hapa nimekuwekea linki Ambayo unaweza ukiingia ukaenda kwenye mikoa yote na ukaweza kupata linki za halmashauri zote. Kwa hiyo utaingia kwenye halmashauri yako kuangalia kama halmashauri wametoa majina au la. Tukumbuke kwamba kwa mujibu wa ratiba ya NBS ilikuwa inaonyesha kwamba majina ya makarani pamoja na wasimamizi wa maudhui yataanza kutolewa kuanzia tarehe 16 Julai 2022 hadi tarehe 18 Julai 2022. Kwa hiyo kuna siku mbili hapa kwa ajili ya halmashauri kutoa majina. Kwa hiyo kama halmashauri yako bado hajatoa majina, watatoa pengine muda sio mrefu au kesho na kadhalika. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba utembelee kwenye tovuti ya halmashauri yako ili uweze kuangalia majina kama wameweka, na kama hawajaweka basi kwenye tovuti unaweza ukaenda kwenye ofisi ya kata au ofisi za halmashauri ili uweze kuangalia kama wamebandika majina. Kwa hivyo kwa hilo ndo hilo tu tumeona leo tutolee ufafanuzi kwa hilo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata update.